Bana, siku ya jana ilikuwa ni siku kubwa sana kwa mchekeshaji na mwigizaji Eliud, ambapo alifanya sherehe ya ndoa yake. Ndoa ilifungwa kule mkoani kwa wazazi wa mwanamke. So sasa hivi ilikuwa ni sherehe ambayo imekuja kumkutanisha na marafiki na watu wa karibu wa Eliud hapa Dar es Salaam. Matukio mengi sana yalijitokeza. Kwa kwanza tumpongeze Eliud na kumpigia makofi kwa hatua hii kubwa ambayo ameifikia. Mastani wengi sana kwenye game ya entertainment, lakini yeye ameamua kuvua ubachelor na kuingia kwenye ndoa. So tutegemee zile content za Eliud kupika pika nini, hatutaziona tena kwenye ukurasa wake. Sasa hapa bwana, nitakupitisha kwenye matukio ambayo yametokea kwenye sherehe hiyo ya ndoa. Kama unavyojua ni ndoa ya star, so lazima kuwe kuna vijimambo na vijambo na watu wengi lazima wahudhurie kwenye tukio hilo. Niliona wengi sana ambao walihudhuria, mastaa walikuwa ni kutoka Jua Kali, Lamata Village Entertainment walikuwa pale kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa, kwa sababu ni familia ya Eliud, ni watu ambao wanaigiza kwa pamoja, so walikuwa pale kumsupport. Kama unavyojua watu wa Jua Kali linapokuja swala la sherehe waga wapo makini sana. So boys walivaa rangi ya njano, hata kwa upande wa girls pia. Hawa ni upande wa Lamata tu ndio alivaa nguo hizi, kwa sababu Eliud waga ana ile suti ya njano, so alifanya hivyo kuvaa uhusika wa Eliud, nguo zake za njano ambazo waga anazipenda. So ilikuwa ni kama support fulani hivi ambayo ameitoa, lakini yeye mwenyewe Eliud alikula tu suti nyeupe na alipendeza kiaina yake. Lakini pia niliona upande wa wanawake walikuja na style ya tofauti kidogo ya kujitambulisha. Kuna ile style ambayo ni trending kidogo kwamba mimi sio nani, mwenye nani huyu hapa, mnapanga kama mstari hivi. So niliona akina Judith, akina Moki, Jua Kali, Lamata, ni watu wa Jua Kali wote walikuwa hapo wakiwa wamepigilia hayo mavazi yao ya njano. Ni kitu ambacho kilipangiliwa vizuri kabisa. Nimependa ushirikiano ambao waliutoa kwa Eliud. Ukiangalia wote walikuwa na furaha sana, kwa sababu Eliud ni mtu ambaye anaishi na watu vizuri. So ilikuwa ni tukio ambalo walilivaa, yani kila mmoja alichukulia tukio kama la kwake. So hili ni miongoni mwa tukio ambalo lilitokea kwenye hiyo harusi. Of course hapa ndo walikuwa wanatoka Lamata Village Entertainment, wanajiandaa wanaenda kwenye ukumbi sasa kwa ajili ya kushuhudia hilo tukio kubwa kabisa la harusi. Unaweza kuona kina Dora, na hapa pia nakupa tip uangalie style za mavazi ambayo amezivaa. Ukimwona Zelisa hapo, ukimwangalia Judith kwa nyuma, namna ambavyo walivaa pia unaweza ukaangalia pia nani ambaye alipendeza zaidi katika mstari huu ambao wamejipanga. Na hapo walikuwa wanazungumza. Ngoja nikusikilizishe kidogo kitu ambacho walikuwa wanakusema hapa. Wanakisema, nitakuwa sijakutendea haki.
Bwana harusi. Mimi ni dada wa bwana harusi.
Mimi sio mama mlezi wa baharusi, mimi ni dada wa baharusi.
Mimi sio mlezi wa bwana harusi. Mimi ni dada wa bwana harusi. Mimi si mama mlezi wa bwana harusi, mimi ni dada wa bwana harusi.
Mimi sio mama mlezi wa bwana harusi, bali mimi ni dada wa bi harusi wa bwana harusi.
Mimi sio mama wa bwana harusi, mimi ni shangazi wa bwana harusi.
Mimi sio mama wa bwana harusi, mimi ni shangazi wa bwana harusi.
Mimi aka sio mama wa bwana harusi, mimi ni shangazi yake bwana harusi.
Mimi sio mama wa bwana harusi, mimi ni kashangazi ka bwana harusi.
Mimi ni dada wa bwana harusi.
Mimi sio mama mlezi wa bwana harusi, mimi ni dada wa bwana harusi.
Mimi sio mama mlezi wa bwana harusi, mimi ni lishangazi la bwana harusi.
Mimi ndio mama mlezi wa bwana harusi wa Dar es Salaam.
So ilikuwa hivyo kwenye video ambayo alikuwa anajiandaa hapa. Love Jua Kali ya kuwepo, nadhani lile gauni lake lilikuwa limembana sana, akawa peke yake na Ashaboko walikuwa upande wao kabisa kutaka kuwa kwenye hiyo list ya watu ambao walikuwa wanajitambulisha hapo. So ukiachana na hilo tukio, matukio yalikuwa mengi sana siku ya jana. Ngoja tu nikuoneshe namna ambavyo Love Jua Kali aliingia kwenye tukio hilo na namna ambavyo nguo yake ilimshinda kweli kweli.
Yaani jana bana vitu vilikuwa vingi kusema kweli. Ngoja nikuonyeshe, huyu alikuwa ni Love Jua Kali. Baada ya muda kupita sasa ukaingia usiku. So baada ya kuingia usiku alikuwa amechoka kinoma noma. Unavyomuona hapo ni kama nguo imembana, leo afanye nini? Ni kama alikuwa anatamani sherehe ishe hivi arudi zake nyumbani, kwa sababu vitu vilikuwa ni vingi na kama nguo ilikuwa inamfanya siwe comfortable kutokana na namna ambavyo imembana. So ni moja kati ya tukio ambalo lilinifurahisha sana, lakini pia nilipenda namna ambavyo aliingia ukumbini timu ya Jua Kali. Hapo walikuwa wanaingia wote, kwa sababu Jua Kali ilikuwa ni kama timu ambayo ilikuwa imehusika kuhakikisha hii shughuli inafana na inafanya vizuri kabisa. So hivi ndo namna ambavyo timu ya Jua Kali iliingia hapa. Mwanaeli pia alikuwa kwenye mtoko tu wa peke yake. Mwanaeli bwana, kwanza hili lilikuwa ni vazi lake la kwanza ambalo alilivaa, lakini baadaye akaja akachange akawa na muonekano huu. So nimeona baadhi ya comment watu pia wanasema baada ya kuchange hizi nguo ndo akawa amependeza zaidi kuliko hapa ambapo alikuwa amevaa sare ya harusi ya Eliud, kwa sababu ya pili alikuwa amevaa nguo tu ya kawaida ukiachana na ile sare ambayo nakuonesha hapa ambayo inaonekana hapa. So hilo ndo lilikuwa vazi lake la kwanza, lakini vazi la pili lilikuwa ni hili. Lakini pia mwingine ambaye alibadilisha nguo alikuwa ni Queen Masanja. Alikuja na mtoko wa kawaida, lakini baadaye akaenda kuchange akavaa hilo gauni. So hivi ndivyo ambavyo na yeye alikuwa anaonekana. Lakini pia nimeona Mulki alikuwa ameenda na mpenzi wake yule, anaitwa nani? Of course anaitwa Isarito. Kwa tumsearch hapa Mulki tumwangalie. Wengi walikuwa wanasema kwamba Mulki na Isarito wako sawa, wamegombana baada ya ile issue ya Lava Lava nini, lakini hapa walikuwa wapo pamoja. So kwenye ndoa pia waliattend kwa pamoja, niliona muonekano wao wote ukiwa kwa pamoja. Ni miongoni mwa tukio ambalo pia limetupa story, kwa sababu hapa katikati maneno yalikuwa mengi sana na sambaa kwamba hawa watu hawako sawa bwana, na vitu vingine vingi ambavyo vilikuwa vinazungumzwa. So ukiachana na tukio hili pia ambalo lilitokea, nilipenda namna ambavyo MC Mboneke na yeye alitokea kwenye sherehe au harusi ya Mnyakyusa mwenzake, mtu wa Mbeya, kwa sababu huyu pia ni mtu wa Mbeya, wote wanatokea Mbeya. Alikuwepo Kipotoshi, huyu MC Mboneke, ni wote ambao wanatokea wao huko na marafiki wengine wa Mbeya. So hapo walikuwa kama wana dance hivi kwa pamoja, yani ilikuwa ni sherehe, lakini ilikuwa ni siku ya kichekesho pia. So kama ambavyo umeona, ilikuwa ni siku ambayo watu walienjoy kinoma noma, na hapa ndivyo ambapo walikuwa wanaingia kama kawaida yake, yani ufurahishaji mwingi sana, uchale ni mwingi. So tukio lilikuwa hivi kwa namna yake, lakini pia ukiachana na hilo tukio, nilimwona Dora pia na yeye aliingia kwenye hilo tukio. Dora alikuwa amevaa kinamna yake pia, huu ndo ulikuwa muonekano wake ambapo yeye mwenyewe alitokelezea. So Dora pia nimeona kuna watu wanasema kwamba vazi lake ni kama halikuwa kali sana, ni kama hii style haikumfit kama ambavyo amekuwa akifanya kwenye sherehe za nyuma huko za harusi. So hapa ni kama kuwa vizuri kivile, lakini tumeona namna ambavyo alitokea. So ukiangalia unaweza ukaona namna ambavyo ndoa ilikuwa kwenye mpangilio mzuri, lakini pia maharusi wenyewe Eliud na mke wake kuna namna walijipangilia kwenye mavazi. Nimependa mpaka sasa hivi naweza nikasema hii ndo harusi ambayo imefanya vizuri zaidi kwa miezi hii ya karibuni, ukiachana na harusi ya Jux na Priscilla ilifungwa huko, so imekuja kumaliziwa Dar es Salaam kama sherehe. So namna ambavyo Eliud amewafurahisha watu ni kitu ambacho kimewafurahisha wengine sana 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 sana.
Peke yako. Kwa nini?
Ni katika tu kumwangalizia usalama wa bite wife my wife. Kwa hiyo nilipita kuangalia usalama, alafu niweze kumkaribisha na yeye aingie, watu wamuone.
So make sure subscribe and turn on notification ili kwanza kupata habari ambazo zinaiko hapa.